Askofu Benson Bagonza anatoa tafakuri kuhusu mambo yanayoendelea kati ya kanisa na serikali, ambako ujumbe wake unasema kutoka kikombe cha babu hadi mafuta ya upako. Ni Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025. Wakristo tumeenda makanisani, mahemani na mahekaluni. Uhuru wa kuabudu tunao mpaka unafurika. Hata kuabudu wakati unalia, unarukaruka, unapigwa mabomu, umekanyaga mafuta, unachapwa viboko, yote sawa. Kwanza, Mungu wainua watumishi kwa wakati na kwa kusudi maalum. Yeye abadiliki, lakini sisi tunabadilika. Kusudi lake laweza kubadilika kwa wakati unaobadilika. Pili, tunaonywa tusiwekeze imani yetu ya kudumu kwa kusudi la muda. Watumishi hupita, Mungu abaki. Tatu, alikuwapo Ambilikile Mwaisapile, mzee wa kikombe cha Loliondo. Watu waliacha makanisa, wakaacha miiko yao, wakaacha itifaki zao, wakaenda Loliondo kukinywa kikombe. Nne, mataifa mbalimbali yakatiririka kwenda Loliondo. Maraisi, maaskofu, mitume wa kweli na feki, madaktari, mawaziri na dini zote wakakibugia kikombe. Waliojulikana kuombewa wagonjwa wakazomewa na wateja wao. Tano, kimataifa tumewahi kuwa na Benny Hinn, Jim Swaggart na Billy Graham. Waliinuliwa, kusudi la Mungu lilipobadilika walishuka. Wengine waliinuliwa baadaye wakajiinua, wakashushwa kama gunia la rumbesa lisilo na mpokeaji. Sita, walioinuliwa na kushushwa pamoja na waliojiinua wakashushwa. Walishuka na wafuasi wao waliwaamini wao kuliko walivyomwamini Mungu. Hakuna umilele katika mtu, kitu wala hali. Umilele ni kwake aliye wa milele, Mungu Mwenyezi. Saba, tulikiamini kikombe kilipita tukabaki. Majuto yapo, lakini hayatuzuii kuamini mafuta, chumvi, nywele, maji, udongo, suruali, keki na juisi. Usidiriki kumzuia aliyemwamini mleta kikombe wala mafuta. Unapoteza muda kama ninavyoupoteza. Muda ni hakimu asiyeongwa. Nane, imani ni kitu ingine, achana nayo. Tuliamini mapangoni ikapita, tukajenga mahekalu, bado ugumu wa mioyo ukabaki. Wasomi wakatangaza kifo cha Mungu, wakafa na Mungu akabaki. Maadui wakachoma makanisa, wafalme wakaua manabii, Wakristo wakazushiwa wanakula nyama ya mtu, kanisa likabaki. Wazushi wakazikwa na kanisa bado haitufunzi. Tisa, kanisa la kweli ni nini? Linalosali kwenye mahekalu ya dhahabu, chini ya mti, hemani, ukumbi wa hoteli, chumba cha darasa, kwenye baa linaloogopa polisi, lisiloogopa polisi, lenye watu wengi au wachache. Nijuacho hakuna anayelijua kanisa halafu akalishambulia. 10, Yesu akasema na nukuu, nitaijenga kanisa langu wala nguvu za kuzimu hazitaliweza kamwe. Mathayo sura ya 16 na mstari wa 18. Tangu siku hiyo simba, dubu, kitanzi, upanga, kifungo, risasi, moto, marufuku, bomu, umaskini, utajiri, mamlaka wala uchawi unaweza kulimaliza kanisa. Huduma zaweza kwisha, lakini halisi na nadharia haliwezi kwisha. Liwe jengoni, hemani, pangoni au angani, litabaki. 11. Kanisa ni la nyakati zote. Ukilichukia umejichukia, ukilipenda umejipenda. Liliwakumbatia wakoloni, walipoondoka likawabariki wakombozi. Itikadi zote rafiki na asimu ufanye kazi na kanisa. Linapenda kufundisha, si kufundishwa na mwanadamu. Mwalimu wake ni Kristo. Linaweza kuteseka kwa kiburi chake, lakini tutambue kuwa ni mwili kamili wa Kristo.
Yaani la kibinadamu na kimungu wakati ule ule. 12. Analijua vizuri muasisi wake Yesu Kristo. Watumishi twajua sehemu ndogo, tutabaki wanafunzi bila kuhitimu. Nguvu yake si idadi wala majengo. Nguvu ya kanisa ni kusema ukweli uwekao huru, uhuru uliojengwa katika haki iletayo amani. Udhaifu wake ndiyo nguvu yake. Jihoji unapomtesa anayekuombea. Haya ni maneno ya Askofu Benson BAGONZA, lakini yakiwa na fumbo ambalo linahitaji tafakuri ya kina kuweza kuelewa vizuri. Kama tunavyomjua Askofu BAGONZA ni daktari wa falsafa, kwa hiyo hii ni mtiririko wa falsafa nzima.